Assalamu alaikum, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana, basi kuweza kutukutanisha katika siku ya leo ili tuweze kujifunza tusiyoyajua kupitia uwezo wake na kupitia nguvu zake. Na leo hii moja kwa moja tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama kawaida zetu, leo ninafundisha ni namna gani unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia karatasi lako. Yaani ndimu kama hii unaweza ukajitengenezea pesa kwa nguvu nyingine ya sumaku. Unafanyaje? Basi sikiliza vizuri. Kinachotakiwa kufanya wewe, unachukua pesa ya nchi yoyote ulionayo, ya Kitanzania, ya Kenya, ya Uganda, ya wapi, ya nchi yote, Rwanda, Burundi, iwe dola, iwe euro, iwe ya India, iwe yoyote, unakata kipande kidogo vizuri kinalingana na pesa kama hii. Ukishakata vizuri karatasi lako jeupe, kinachotakiwa kufanya ni kuchukua kitambaa cheupe. Sasa kitambaa cheupe unakuja unaandika maneno ya namna hii. Unakuja unaandika maneno ya namna hii. Unaandika nahun, kharafunahum, shadadidina, asilahum, wa idiza, ausiyina, badarina. Unakuja unaandika amsarahum tabidira. Kishaandika hivyo vizuri katika kitambaa chako kile cheupe, kisha weka karatasi hizo 50, yani karatasi 50 ambazo ulikuta umekata, umeandika ni dola ni nini, umeandika vizuri ila zilingane vizuri, ukubwa mzuri, kila kitu size iwe nzuri. Alafu kinachotakiwa kufanya, unatafuta uzi wowote, kila kitu unafunga kwa uzi mlaini. Yani unachukua zile karatasi unatia ndani yake, alafu unachukua kitambaa chako unafunga vizuri, unakifunika vizuri, unakifungia katika zile karatasi zako ambazo umetengeneza vizuri. Ukishamaliza kufanya swala la namna hiyo, unashikilia kile kitambaa kwa mkono wako wa kulia, yani unashika na mkono wako wa kulia. Sasa tunaanza kukisomea maneno haya mara 600, sawa sawa. Unaanza kusoma basagini, wanuhidini, namsharakini, azizini, mamini, sharayatini mara 600. Ukimaliza fungua kitambaa na uone vipande vikaratasi, tumia, itakuwa imebadilika. Ukichoma udi kipindi hicho na ubani wako unasoma kwa nia ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu akifanya wepesi, unaweza ukafanikisha. Usipofanikisha rudia tena, usipofanikisha rudia tena, yani mpaka ufanikishe jambo lako ukiwa na nia thabiti. Hii ni njia rahisi, ijaribishe, ifanyie kazi, alafu uone matokeo yake inshallah. Leo masomo haya ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Tunapatikana kule Nairobi, tuna ofisi pale pia, unaweza ukapata usaidizi pia. Ukafika jijini Mwanza maeneo ya National pia ukapata usaidizi pia. Au unaweza ukanipata kwa WhatsApp yangu alama ya kujumlisha 255745382890, au unaweza ukanipata 0657861428. Hizo ni namba zangu za simu, unaweza ukanipata kwa WhatsApp, ukanipata kwa imo pia. Unaendelea kulike na kusubscribe, utapata vitu vingi kubwa kabisa hapa.